Wa mpango unaanza na zaka. Kwa kifupi nikwambie, sadaka yoyote unayoitoa kwa kile ambacho hujatolea zaka, hiyo sadaka ni batili. Utoaji wa mpango ni utoaji uliopangwa, sio utoaji wa msisimko. Somo linaitwa utoaji wa mpango. Sasa hili somo hatutapenda tuende nalo mbali sasa, kwa sababu na muda haupo. Lakini katika Malaki anasema munaniibia zaka na nini na dhabihu. Kwa hiyo tunao watu katika kanisa ambao ni watoaji wa zaka tu, na tunao watu ambao ni watoaji wa sadaka tu, na tunao watu ambao wanatoa nyakati fulani fulani. Sasa somo hili linatuambia nini kuhusu utoaji wa mpango? Nitagusa tu point. Kurasa zake ziko nyingi, lakini kuna point saba niziguse. Point ya kwanza, utoaji wa mpango ni utoaji uliopangwa, sio utoaji wa msisimko. Na unajua kuna watu ambao ni wahubiri, hata hapo mmewaonaona, ambao wakikuchemkia unaweza ukasema natoa kila kitu, toa mpaka utoe na mfuko ukae nje kabisa aone. Alafu ukifika nyumbani mnaulizana mke, sasa na wewe umefanya fanyaje pale? Au ukatamka natoa yule ng'ombe mkubwa, alafu mke amekaa pale kusema hivi baba anaelewa anachosema? Hata mkirudi nyumbani mnaulizana hivi, eti ulisemaje pale? Nilisema natoa yule ng'ombe mkubwa, au nauza nyumba. Sasa mama anakushangaa, umetamka yule mtu amesema, hata na mimi sikuelewa nilisemaje. Sasa utoaji wa mpango si wa msisimko, ni ile tunayoita ni lifestyle, ni mtindo wa maisha. Na mimi niwaambie siri moja, maana mimi sitaki kusema sana, lakini na mimi mtoaji. Tena sikuanza sasa kwa kuwa ni mchungaji. Nilipokuwa nafanya kazi za mahakama, ninalipwa mshahara unaotoka kwenye kodi ambayo hamuitoi sana kwa hiari, ni kwa taratibu za kubana, lakini nilikuwa natoa zaka. Nilihamia hapa nyumba ya Mungu nikakuta hamna kanisa. Nikatunza zaka yangu na sadaka zangu mpaka siku nilipoliona kanisa. Nikawaambia muda wote niliokuja zaka yangu na sadaka yangu kutoka kwenye kodi ya serikali. Unajua nasema kwa mkazo kwa sababu mahali fulani mtu alisema zaka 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 zaka, alafu mama fulani, tena mama wa Kipare na mama mwenzake naye wa Kipare wakanong'onezana. Mama akasema miawe hendima. Sasa watafsiri dunia ina vituko hii. Sasa wakwami ni mchungaji, pastor nikikazana zaka zaka. Ewe hendima. Yuko kazi mwenzako. Yaani tabu kabisa. Lakini wakati ulikuwa huko serikalini. Kwa hiyo sikuwa kwenye kazi ya mission. Sasa utoaji wa mpango namba moja ni utoaji ambao ni desturi, ni tabia. Na kwa kweli kila pato unalolipata unalitolea zaka na sadaka. Utoaji wa mpango. Sasa namba mbili, ili saa zisije zikanikuta zikaniacha. Namba mbili. Utoaji wa mpango unaanza na kutoa zaka. Yaani ndio mpango.
Ndivyo ilivyo. Huanzi kutoa sadaka, unaanza na nini? Mbona mnasema kwa sauti ndogo? UTOAJI wa mpango unaanza na zaka. Kwa kifupi nikwambie, sadaka yoyote unayoitoa kwa kile ambacho hujatolea zaka, hiyo sadaka ni batili. Halo. Au halo, nimesema sasa? Halo, niko na wanatheolojia hapa sasa. Sahihi. Nimesema sadaka yoyote unayoitoa kwa pesa ambayo au kwa kitu ambacho hujakitolea zaka, hiyo sadaka ni batili. UTOAJI wa mpango unaanza na zaka. Ndio maana hata mfano uliotuletea Pastor Zubia, ukishakuwa in fact si kutoa, ukishakuwa umerudisha zaka ndipo unakwenda kutoa sadaka. Sasa ukitoa sadaka kwa kile ambacho hakijatolewa zaka, hiyo sadaka ni batili. Haya, unaanza na zaka. Namba tatu. Ndipo basi hufuatiwa na sadaka. Na sadaka tumekwisha ambiwa. Sadaka kwa mfano, ikiwa nina shilingi 100,000 nikatoa zaka shilingi 10,000, alafu nikatoa sadaka 90,000 yote, hamna kosa. Hamna kosa. Sijui kama hicho nacho kimeeleweka. Yaani unaweza ukatoa sadaka kwa kipimo kile unachoona hiki ndicho kilicho bora. Sasa waweza kutoa na kutoa na kutoa hata hiyo 90 yote ikaisha. Haina kosa. Ila zaka ndio tumeambiwa hata kama ni kale kaliko kona. Kwa mfano kwenye mifugo anasema apitaye chini ya fimbo. Wanapotoka 1, 2, 3, 4, 9, 10, kama ni kale kaliko kona, kama ni kale kaliko na vidonda, ni zaka. Toa. Hasa baada ya hapo ndipo sasa amua matoleo ya sadaka, ambayo kuna swali watu wanauliza sana, 10 inaanzia, yani hapo ni pa kuanzia. Kisha kwenda. Kwa kweli mimi nikwambie, tangu tulipoanza kufundishwa 10 10, mimi nilipokea nikasema sirudi tena Misri, naanzia hapo hapo kwenye 10 kwenda juu, 10 kwenda juu. Haya, fikia sasa sadaka hiyo ilikuwa point namba 3, point namba 4. Point namba 4, UTOAJI wa mpango huweka nafasi ya utoaji kwa ajili ya miradi. UTOAJI wa mpango unaacha nafasi pia kutoa kwa ajili ya miradi mbalimbali. Kuna ujenzi, kuna nini, kuna nini kinachofanywa, kuna kununua kinanda, kuna utoaji wa mpango pia haufungii nafasi ya kutoa kwa ajili ya miradi mbalimbali ya kazi ya Mungu. UTOAJI wa mpango huzingatia mahitaji ya kazi ulimwenguni na mahalia. Labda hicho ndicho ambacho mwelewe. Kanisa la Waadventista Sabato ni kanisa la ulimwengu wote. Kwa ujumla hatujawa na muda wa kueleza sana. Kila zaka unayotoa, nafikiri imeelezwa pale. Zaka, wacha sadaka kwanza. Kila zaka unayotoa ina asilimia zinazokwenda kufanya kazi ulimwenguni kote. Haibaki yote hapo, wala haiendi yote. Kwa hiyo utoaji wetu unajali kwamba kazi ya Mungu ni ya duniani kote. Kanisa letu ni la ulimwengu wote, sio kanisa la rafiki zangu walokole ambao ukitoa sadaka au zaka ikifika kwangu mimi mchungaji tayari imefika General Conference. Yaani imefika mwisho wa safari. Hatuko hivyo. Na ndiyo maana unakuta mtu anaanza hili ni kanisa la mchungaji Ijiko, ni la kwangu. Tuko na Zubi tukishindana shindana naye anasema na mimi naanza langu. Watu nawachukua nusu. Naanza la kwangu. Kwa hiyo Yetu ni ulimwengu mzima, na ndiyo maana ukakuta tunaambiwa hapa, unapotoa hata sadaka kuna ile inabaki inajali kazi ya Mungu hapa kanisani iendelee kufanikiwa katika mapana ya kanisa. Na kwa kweli tumepanua, kuna mtaa, kuna kanda, lakini kuna conference, kuna union, kuna division, kuna general conference. Kwa hiyo utoaji wetu unajali kazi ya Mungu ipate sehemu kutoka kila mahali. Nilikuwa nasoma point kama sikosei ni ya 5. Ya 6 ni utoaji wa kudumu. Utoaji wa mpango ni utoaji unaodumu, sio utoaji wa danadana. Leo mtu amebipu, kesho hayupo. Leo amebipu, ninaposema kesho hayupo, mapato yanaendelea kupata kama tulivyofundishwa asubuhi. Kadri tunavyoendelea kupokea ndivyo tunavyotoa. Mapato yanapata, lakini leo yumo, kesho hayupo. In and off, in and off. Hiyo haibariki mtu. Ni utoaji unaodumu. Pointi ya 7, wakati wote huzingatia Mungu na utume wake. Utoaji wa mpango wakati wote unazingatia yuko Mungu, Mungu ana kanisa lake nalo lina utume wake. Sasa maelezo yapo yanaendelea, lakini nilitaka tu kuambia kitu kimoja wapendwa. Katika Yohana, labda niseme katika Mambo ya Lawi 27, ni 27:30 ngapi? Anasema tena zaka yote ya nchi ni ya nani? Ya Bwana. Yaani hilo neno yote unaweza ukaliboldi, ukalikoleza, ukapigia na mstari. Yote ya nchi. Katika Malaki anasema leteni zaka kamili. Hilo neno kamili la kuboldi. Kamili, alafu anasema mkalijaribu kwa njia hii, kwamba huenda hatujaleta yote na kamili ili tukamjaribu Bwana. Na Bwana hajaribiwi, lakini katika hilo anasema leteni mjaribu. Nisome fungu moja nakwambia tu kichwani, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 fungu la 21 anasema wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri. Ikiwa dhamiri zetu zinatuhukumu, hata ukipata kahoma au ni kwa kuwa sijatoa zaka, huwezi kuwa na ujasiri. Hatuna Ukristo ni ujasiri ikiwa dhamiri zetu zinatushtaki kwamba hatujasimama vizuri mbele za Mungu. Nilisikia kisa cha mama mmoja ambaye kaduka kake kalivunjwa, lakini yule mama ni mtoa zaka mzuri. Kalivunjwa kaduka usiku, wakaiba. Asubuhi anaambiwa, mama, duka imevunjwa. Unajua yule mama alisema kwa ujasiri, akasema, Mungu wangu, hili haliwezekani. Nimetoa zaka, iweje vya kwangu vipotee? Hamna kilichopotea, hamna. Hakuna kilichopotea. Alafu dakika chache akaambiwa, mama, ulisema vitu vimeibiwa, Kuna vitu tumeviona kwenye karavati kule kachini kama vya kwako. Alipofika alipata vyote mpaka na sindano ya mwisho. Unajua, ukiwa dhamiri yako haikushtaki, una ujasiri. Huwezi ukang'aka hivyo kama unajua unadaiwa. Ni kama yule dada mmoja ambaye alikubali imani, alipoikubali imani ya Waadventista Sabato akaletewa shida na wazazi, mara akashitakiwa, mara hivi. Alafu wale askari nao wasio na Mungu wanataka kumbaka. Aliomba hapo, sijui ni kwenye kaburi, akasema Mungu, hili halitafanywa, haiwezekani. Wewe unajua kilicholeta hapa ni kutetea imani yako. Nifanyiweje jambo hili hapa? Halifanyiki hapa. Mungu alishusha radi, walitawanyika kama ile inayosema kwamba kama walikuja kwa njia moja watatawanyika kwa njia saba. Nafikiri baadaye wameuliza, wewe ulipitia wapi? Kila mtu anasema mimi nilikata hivi. Yaani huwezi kuwa jasiri ikiwa dhamiri inakushtaki. Lakini kama dhamiri haikushtaki, una ujasiri mbele za Bwana. Wapendwa, Mungu wetu natubariki. Tuwe Wakristo tulio jasiri kusimama na kutetea Ukristo wetu, maana dhamiri zetu hazitushitaki. Bwana atubariki katika somo hilo, katika jina lake Yesu Bwana wetu, amina. Hili somo hapo nimegusa tu point, linaendelea, wale watakaofundisha watakwenda kwa undani. Asanteni. Ningependa basi tusimame tuombe ili tuachie kipindi cha maswali machache.
Unajua na mimi nilishajua kwamba mengi yalishasemwa huko nyuma. Kwa hiyo nilikuwa tu najaribu kupiga polish. Baba na Mungu wetu, tunashukuru sana. Umetupenda, umetupenda upeo. Maana umetuita kutoka kwenye giza la dunia hii, ukatuingiza katika nuru yako ya ajabu, na ukatufanya kuwa wabebaji wa nuru, na ukatufanya vyombo vyako vya kuwaita wengine kwenye nuru. Baba, samehe pale ambapo tulijisahau tukaenda tofauti na mpango wako. Lakini Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu, Mungu unayesamehe, Mungu ambaye mwana mpotevu anaporudi huanzi kesi naye kwamba ulikuwa wapi, ulitapanya wapi, si ulichukua ukaenda. Badala yake, hata kama amechafuka, hata kama ana harufu ya nguruwe, wewe Mungu wetu unamkumbatia na kumkaribisha nyumbani na kumfanyia sherehe. Yamkini miongoni mwa watu tulio hapa kuna watu ambao wametoka nyumbani, wametoka mikononi mwako, wamekwenda wametapanya mali zako, wamekwenda hata wamekula na nguruwe, wamerudi wana harufu ya nguruwe. Lakini maadamu wamerudi kwako Baba, tupokee tena, tukumbatie, maana ni Baba wa upendo. Tusafishe, tuoshe, tufanye tuanze tena upya, tufanye tukawe sasa wajumbe wako wa kutangaza kweli yako. Asante Baba, kwa kuwa si hayo tu, wewe unatujua. Wale wote waliokuja na mahitaji mbalimbali watendee kwa ukarimu wako, katika jina la Yesu Bwana wetu, amina.